Niache shule juu yako wewe matako.
Bro, bro, bro.
Sawa, ulimpata basi. Ah. Ule bana ananiambia nini? Ukuje bebe vitu zako ama nichome. Nazitupa huku.
Unaishi wapi bro?
Bro, udem nimelipa rent juzi. Hakuna kitu udem sijamfanyia. Hakuna mpaka natumia mpaka mamake pesa. Alafu akuja hapa kuniambia mtoto si yangu, unaongea.
Guy!
Unaongea.
Welcome back again to Senior Dave. Guys, nasema ni asante kwa venye mnanisupport hapo hivyo, mna subscribe na mna like, mna share, mna comment eh. Mnanipea nguvu at least eh. So guys, venye mimi nimetoka kusanitize nani na nani?
Don.
Don na Crown eh. Oh, venye nimetoka sasa kuwa sanitize guys, Crown amenitafuta sana sana akilia, kaniambia anaweza taka nimsaidie. Juu kwa sababu venye tulienda na huyu boy, tulienda bana, ikakuwa kuna differences, ikakuwa like nikaona sasa hiyo kitu kurecord juu ya guidelines za YouTube hapa na pale, nikaona kwanza niache. But guys, nimewaleta kwa macho yenu tuweze kuwasikiza, tuweze kusikiza Crown, tusikie anasema nini na ndio tujue tutawasaidiaje. So guys, stay tuned, let's hear. Crown, umenipigia simu mingi sana, niambie.
Nilikuwa nakutafuta, nilikuwa nataka kumwomba babe msamaha. Then nimwambie pole kwa kile yote ilifanyika na chenye nimemfanyia kwa life.
Okay, so you apologize for your mistake.
Yeah. So babe,
Na apologize nini kwanza? For what?
Babe, I'm just saying sorry kwenye.
For making me go semester mzima siko shule, nimedefer juu yako simply because nilidanganywa uko na mtoto na mtoto ni wangu. Si ndio? Okay, go on.
Lakini babe, okay, mimi nimekuja tu kuambia sorry kwa hiyo sita.
Sorry for what? For wasting my time.
Not wasting my time.
Unajua ni pesa ngapi nimetumia? Do you know how much I've been sending to your mom?
Okay, I know, but see hiyo story na huyo mbabas. Hata mimi mwenyewe hapa sasa ina regret kwa kila kitu nimefanya.
No, una regret juu nimejua. Ingekuwa sikuwa najua ungekuwa na regret. Una regret juu nimejua. Hakuna kuregret na regret. You're not regretting anything. Ume regret, unasikia vibaya tu juu nimejua, si ndio? Aha.
But si sikuwa na kuficha chochote. Sidi ningekuwa kama nakuficha sidi mama angekuwa ashajua hiyo story yote. Angekuwa ashakuambia.
So your mom ajui kama mtoto ni wa mtu mwingine, ajua mtoto ni wangu. Si ndio? Do you know what I went through? No, leave alone leaving school. Do you know what I went through kuambia madhe niko na mtoi? Unajua ile challenge nilipitia? Alafu uko hapo tu comfortably sleeping with another nigga amekupea mtoto, alafu like tu na simu tu iko poa tu, si ndio?
Okay, mi nimefeel vibaya, nimefeel vibaya, that's why nikakuja nikakuambia msamaha peke yake.
Nini sijaikupea? Nini sijakupea? Nini sikuwa nakupea? Nini sikuwa nakupea?
I know kuna
Okay, ulisema vizuri ulikuwa unatafuta fala, umwekelee mimba ndo sijui babako aendelee kukaa vizuri, si ndio? Sawa basi ulipata alafu.
Lakini wajua kuna vitu zenye pia ulikuwa ni unipei, that's why nikaenda
Mimi sikuwa sikupei, mimi sikuwa sikupei.
Si kuna tu vitu zingine, kuna responsibility zingine ulikuwa ufanye.
Responsibilities at this time. How old am I? Niko 22. I'm taking care of you. I'm taking care of the baby. Sifanyi job. Nini like ulikuwa una expect nini?
Like haukuwa unapeana chochote, kila kitu.
Okay, ni nini usikuwa nakufanyia?
Like kama sasa mi ningefanya vipi?
Ushaniambia?
Si ilikuwa ni
Ushaniambia kuna vitu sikupei?
obviously ningekwambia si ungeenda ukatafuta kwengine ama ungeniambia mambo mengine.
So, sini, unajua mimi I know to hustle, najua ku hustle, najua kupiga job. Naweza jituma any place. Ushaniambia kuna kitu sikupei nikakosa kukupea. To an extent of implicating a child on me.
Lakini mi zingine
Mtoto si wangu. Like so okay, so tungeamua hiyo pesa yote imekuwa nikitumia madhe yako. Hiyo pesa yote nirudishiwe. Huh?
basi mi nilikuwa nakwambia tu sorry.
Na ulikuwa na pesa like this nigga is giving you money. Alafu bado hii kidogo yenye mimi napata bado ndo unataka.
Like si nikwambia hiyo issue yote nilikuwa nataka tu kufanya juu yule mbaba sasa kuja akajua eti ulikuwa like nilikuwa na akona wife actually, so alikuwa hataki ajue Huyo bibi yake hajui pia yeye mwenyewe ako na mtoto.
Mimi hata sijui nini tunaongea na udem. Sijui nini tunaongea na udem bro. Like ungeniita hapa. Ungeniita hapa juu udem she's a waste of time by the way.
Okay, madam. Ni nini ilifanya ucheat na sponsor? Kwa sababu nilipata sponsor James kwa simu yako. Right, who is sponsor?
Huyo sponsor ni mbaba, ni mtu tu tulikuwa tumejuana naye, so
Ulijuania wapi?
tulipatana naye tu tao. Sa hapo ndo tukaanza tu kuvibe hivyo. Na then nilikuwa nimejua tu huyu my boyfriend anisatisfy sana, so nikaamua
Sikusatisfy nini sikupei? Nini sikuwa nakupea?
sivyo ndio naona.
Nini sikuwa nakupea? Nini sikuwa nakupea?
Okay, bro.
So hiyo ndo
Hakusatisfy aje? Hebu sema.
Huyu dem nini tunaongea? Nini sikuwa nakupea?
sasa nilikuwa naona unipei chochote.
Nini sikuwa nakupea? Ni nini sikuwa nakupea? Sema kitu sikuwa nakupea list.
Like ulikuwa unipei kila kitu.
List nini sikuwa nakupea? Ushaniitisha nikakosa kupea? Sijui tu tunaongea naye nini? Sijui hadi udem tunaongea naye nini? Huwezi ongea kitu kaa hiyo.
Okay, ni nini unasema hakuwa anakupea?
Hakuna kitu sija sacrifice juu ya udem.
Bro, tulia, tulia, tulia bro.
Vitu mingi.
Tulia. Tulia, tulia bro. Ngoja tusikie. Tujue the mistake. Unajua, when somebody cheats, sometimes huwa wanacheat na reason.
Bro,
Na ukijam bro hautaweza kuielewa. Na maybe inaweza kuwa Mungu amepangia huyu msichana muishi na yeye forever.
bro kuna reason.
So mimi langu nakwambia tu tulie,
Ah, sikai siwezi kaa na yeye.
So bibi hivyo ndio waongea.
tusikize. Okay, nataka nisikie.
Si ndio siwezi kaa na wewe, kuna haja gani nikucheat?
Hiyo unasema certification ni nini ulikuwa unatafuta yenye hakuwa anakupea?
Like kuna tu vitu mingi zenye alikuwa anipea. Nikitaka kitu hawezi nipea.
Kama nini? Hebu sema.
Nikimwambia okay, sometimes mtu anakosa pesa, then ukimwambia akusaidia, hawezi kukusaidia.
So haja yako ilikuwa pesa.
Si hata pesa peke yake.
Mavazi ulikuwa nazo?
Hata mavazi, mi mwenyewe, si mi ndo najifanyia kila kitu.
Zilikuwa
Hata hujai kaniuliza nafanya, natoa wapi hizo pesa zote za kufanya hizo vitu zote.
kama nini? Unajifanyia kama nini?
Kujinunulia stuffs na hivyo tu na kujieka tu poa. But babe hujai nini.
So wewe umekuwa ukienda una cheat, unakuliwa na mbamba, anakupea pesa.
Yeye alikuwa akinipa pesa kumliko yeye, so nikaamua tu kumcheat.
Bro.
Yaani unaongea hivyo, na unaongea hivyo.
So nataka nikuambie ukweli babe, na nimekuja kuapologize.
Hakuna kitu mimi tunasolve na wewe. Unaongea hivyo.
Bro tulia, ngoja tusikie, tujue tutaanza wapi. Huyu mbaba kwake ni wapi?
After one year, after almost one year, sasa tunaelekea 2 years.
Say no babe.
Tunaelekea 2 years alafu sasa ndio unajua kucheat na mbaba.
Sinajua, si that's why nimekuja kuomba msamaha.
Sasa ndio unajua mambo ya mbaba, si ndio?
Eh?
Sasa ndio unajua after 2 years, sasa ndio unajua vizuri sikuwa nakupea nini kitu ulikuwa unataka, si ndio? Na kuna kitu za kuongea.
Lakini si nilikuwa nikwambie then,
We? Hey.
Huyu dem hata sijui nini tunaongea na yeye. Azi, hata sijui nini tunaongea na huyu dem. Huyu dem sijui kitu tunaongea na yeye sababu
Tulia.
lakini si ilikuwa nikwambie mimi mwenyewe.
zi wacha niongee na yeye, ni manzi, niachilie bro, niachilie, ni manzi yangu, wacha niongee na yeye.
Si basi uambie nini ushainifanyia kubwa?
Sababu ni last weekend tulikuwa wapi?
Ushainipeleka wapi?
Last weekend tulikuwa na yeye wapi?
Okay, hiyo peke yake.
Tulikuwa na Spar Mall. Last weekend tulikuwa na Spar Mall.
Hiyo peke yake. Hiyo tu.
Hiyo
Hiyo tu.
nafanya kazi gani? Niko job.
Okay, bro, nauliza swali moja.
Wewe unauliziwa pesa unakulangu unatoanga wapi?
Nataka tujue reason ya yeye kukucheat.
Ushanunua food ya nyumba, ushafanya shop ya nyumba?
Do you want us to know the reason why anakucheat?
No. No. Huyu dem already ana cheat. Ako na mtu hii na mtu mwingine. Na mtu ni
Si utulie tu tusikize bro. Acha fujo bro.
huyu dem hadi hatufai kuwa tunasikizana.
Sitaki umizwe, niko na bodyguard na atakuumiza bro.
Hatufai kuwa tunasikizana sababu huyu mtu ameniimplicatia mtoto for the past one year, like hadi my life imekuwa tu stranded, everything kitu nilikuwa nafanya everything like imesimama juu ya mtoi.
Utaumizwa na bodyguard na sitaki. Fanya hivi, tulia, tulia kwanza tusikize. Tulia. Tulia tu tafadhali.
Lakini hata sijui kwa nini tunasikizana na huyu dem. Nafaa kuwa amekula makofi kadhaa kabla tuanze kuongea.
Lakini si nilikuwa nimekuja kukuambia then nikwambie.
Bro, unajua mimi nataka nikuletee hadi huyo sponsor tujue ni nani, tujue ni nani.
Unakuja kuniambia nini?
Acha kumblame.
Ah,
Acha tuchibue hii kitu mpaka sponsor tujue huyu ni nani. Yeah? Naweza kuwa maybe anaekelea huyu mtu ndiye baba mtoto. Ndio apate pesa, so tulia.
huyu dem hata sijui nini.
Kuja utuelezee. Bro, naomba tu tulie.
Lakini huyu dem anafaa kuwa amekula makofi kadhaa.
Babe.
Tulia, wacha fujo bro.
Cheki cheki.
Kwani hutaki tuchibue hii kitu nikuachie basi niende? Unataka hivyo?
Ongeeni na huyu dem juu mimi nikiongea naye mimi nitamgonga vibaya sana.
I look at the camera. Okay, fanya hivi basi, tulia. Nataka kwanza utulie. Yeye tuambie reason yake kucheat na tuambie huyo sponsor tutampataje, tujue what have been happening without you knowing. Ni sawa bro? Tulia, tulia bro. Bodyguard, uangalie huyu msee sana. Okay, madam.
Swali yenye nauliza ni kwa nini uliamua kupata mtoto na hukuambia Don?
Okay, sikuwa sitaki kumwambia.
Okay, ulipata mtoto before mpatane na Don ama ulipata after?
Like tulikuwa na yeye.
Mkiwa na yeye. Na bro, kwani hii mambo ina happen aje bila wewe kujua?
Huyu aliniambia mtoi ni wangu. Una get?
So hadi nani alilipa maternity bills?
Alikujanga, let me tell you.
Alikuwa ananisaidia but ile huyo mbaba ndio basi ndio kwa ananipa pesa juu mtoto alikuwa wake.
Ulikuwa umesotiwa. Na huyu alikuwa anakusaidia. Na mbona huku open up umwambie babe, wacha tukule huu mbaba juu ako na pesa kuliko inakuwa like unakula peke yako na unakuliwa.
Okay, si kutaka kumwambia obvious angeniacha. Na mi naye simpendi huyo mbaba, nampenda huyu.
Hazi. Hazi.
Huyu mbaba umedate naye kwa muda gani so far?
Like kama when 2 years.
2 years.
Yaelekea 2 years. Same tu, but si vile.
Na mnapatanaga aje bila huyu kujua?
Sile akaniambia hiyo siku yenye kama sina class naenda kwake. Naenda huko Thursdays ama Friday ama naenda kule weekend. Sasa ni huyo ndio babe kwa nakwambia uncle.
Bro, ningekwambia huyu dem. Weekend aliniambia anaenda graduation ya mtoto wa uncle yake.
Unasikia wamedate for 2 years na uliniambia umedate naye for like 3 years.
Okay, tumedate kutoka last year April. So ni almost 2 years.
Oh, so last year April akaconceive boro yako.
Eh, like amejifungua.
Wewe ukadhani boro ni yako.
Yeah.
So ni kumaanisha huyu mbaba mlipatana before mchukuane na huyu. True? Na huyu mbaba anajua huyu?
Amjui actually nilikuwa namwambia ninaishi na friend wangu. Nilikuwa namwambia naishi na roommate.
So mimi ni beshte yako, si ndio?
Hakuna babe.
Mimi ni beshte yako, si ndio?
Okay bro, na wewe mbona ulisema mtu ni wako na hujapeleka dawa kwao?
Bro, unaget sasa tuko kampo. Unaona? Sasa tuko kampo, hii mambo ingine hatuwezi rush, bado tuko still young. Like tulikuwa tuna explore.
Okay, mimi nikiona like kama mko campus, hii ni jokes tuna deal nayo hapa. Kwa sababu huwezi insist kitu ni ukweli.
No, wazazi like tushajua
Wazazi wanajua mtoto ni wa huyu.
Ni wazazi wanajua mtoto ni wa Don.
That is worse.
Then mimi ndio sijasema kwa wazazi.
Wazazi wake ndio wanajua. Wako hawajui.
Wazazi wangu ndio wanajua mtoto ni wa Don. But mimi sijasema kwa mzazi eti nini mtoto wangu ni huyo mtoto wa mbabazi. So anajua tu ni wa Don, that's why. That's why wazazi wangu na hadi
Hebu niambie ukweli na usinifiche. Tangu upate huyo mtoi, responsibility za Don ni kitu unaweza eka into heart na useme amesupport.
okay, amesupport kidogo si vile.
kidogo.
Si kidogo
Pa weekend,
Kila mwezi
babe.
pa mwezi anakupea pesa ngapi?
natuma pesa. Kila mwezi natuma pesa nyumbani.
Ngapi?
Bro, kila mwezi natuma 4000 home kwao kwa mama yake.
4000 na mtoto ako na mwaka moja sahi.
Mtoto yuko ni
1 year. Na 4000
yuko na months, 8 months.
so bado ananyonya?
Uh-uh. Si niliacha cause nakuja shule.
Ulimwachisha? We, na mbona ukaamua kufanya hivi like serious?
Si kupenda kwangu pia. Babe, sorry.
Yule dem hadi hatufai kuwa tunaongea naye. Hatufai kuwa tunaongea naye. Hiyo pesa yote manze imekuwa nikituma home. Nilidefer shule. Time tu alipata ball. Time nilijua tu anapata ball, mimi nikadefer shule. Last year September. Sikuwa class. Nimeingia session hii nini. Nimeingia session hii September. Like sasa nimepiga mwaka mzima home yote. Ndo nimchunge juu ako na mtoi wangu. Halafu tena story ni mtoi ni wa baba sasa mnacheka.
We?
Si ndio? Kwako ni funny, si ndio? Kwako ni funny. Bro, dem hadi hatufai kuwa tunaongea naye. Huyu dem ni uniache kiasi niongee naye. Si ni manze yangu.
Cheki, basi wacha kupigana basi.
Eh, okay, simpigi. Simpigi. Wacha niongee naye, ni manze yangu. Si ndio? Huyu dem anataka nini?
Fika hapo. Wewe wacha mchezo bana. Kwa nini unataka kuumiza msichana wenyewe?
Huyu dem anataka nini?
Mbona unafanya hivi like serious na unajua hiyo ni makosa?
Huyu dem hadi hatufai kuwa tunaongea naye bro.
Hmm? Huyu mbaba tunaweza muona.
Hapana.
Huyu dem hapa. Huyu dem hatufai kuwa tunaongea na hii story. Tunafaa kuwa tunaongea. Nimekaa chini nimemlipia makofi kadhaa.
Nirudishiwe pesa yangu nyumbani.
Sasa mbona unipige?
Basi nirudishiwe pesa yangu. Pigia mama yako mwambie nirudishie pesa yangu.
Pesa zani?
Ama nitampigia simu, niko na namba yake.
Pigie.
Nampigia simu.
Na tena nitakurudishia.
Pesa ngapi?
Nampigia simu bro. Hiyo pesa yote nimekuwa nikituma home. Lazima nirudishiwe pesa yangu.
We,
Haiwezi kuwa nilidefer masomo juu yako alafu tena uniambia ati tena mtoi sio wangu.
Lakini
Sio uniambia pole mbona juu ushazalisha na mtu mwingine.
si nikwambie sorry.
Mimi hatuongee hiyo story hii. Bro, niachilie, niachilie. Niachilie sawa, simpigi nimeacha, simpigi nini. Niachilie, niachilie niongee na yeye, nataka kuongea na yeye. Nataka kuongea na huyu dem.
Ongea naye kwa hapa.
Cheki, nataka kuongea na yeye.
Ongea naye kwa hapa.
Babe, si nimesema sorry.
Nataka kuongea na yeye.
Babe, after yote tumeshare.
Nataka kuja uniambilie sorry hapa, kuja uniambilie sorry hapa. Kuja uniambilie sorry hapa. Mimi nataka kuongea na huyu dem. Nataka kuongea na yeye.
Sasa sema sorry babe.
Nataka kuongea na yeye. Ona ile simu alikuwa anatumia imevunjika vunjika kioo. Ikabidi nimpe ile simu mimi nilikuwa natumia.
Tulia bro, tulia.
Ah, simpigi, nataka kuongea naye. Nataka tuongee.
Tulia, wacha tujue venye tutafanya bro, sitaki fujo.
Nataka tuongee. Nataka tuongee.
I prefect bro.
Ah, huyu dem, nataka
No bro, relax.
eh?